Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ametaka wananchi wote ndani ya kipindi hiki wapate maji. Sisi serikali ya mkoa kwa kushirikiana na kamati ya usalama mkoa na wilaya pamoja na vikosi vyetu vyote tumeamua kwa maksudi kumuunga mkono Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kuona kwamba kipindi cha Ramadhani wananchi wote wanapata maji. Leo tumefanya kazi hii, wakati huu ni wa kutafuta maendeleo, na watafutaji wa maendeleo ni wananchi pamoja na serikali. Mheshimiwa Rais amekuwa akihangaika sana kuwasaidia wananchi wanyonge, na kama yeye anahangaika hivyo, ina maana na sisi lazima tufanye nini? Tushughulike. Si jambo la busara wala si jambo la hekima kukaa kuwa tunasema sema sana. Tuache kusema, wakati wa kusema umeshapita. Sasa hivi ni wakati wa vitendo, ndugu zangu. Na mimi nataka niwaambie, anayechelewa tutamwacha. Sisi hatuwezi kurudi tena nyuma. Lazima tuikomboe mkoa wa Kaskazini Pemba kuona unafikia yale malengo na matakwa yale ambayo tumeyakusudia. Tunafanya haya kwa ajili ya kufanya kazi kama wajibu wetu, lakini tunafanya haya, ndugu zangu, ni ibada pia. Hii ni sadaka tujali. Hii ni sadaka tu jari. Na Mtume anasema kwamba mtu yoyote ambaye atafanya wema, hata kama chembe ya hidal, hidal imefananishwa na chembe ya mtama, atalipwa.
Makofi mama kwanza.
Sasa nyie tuone kule tumeanza kuchimba msingi we mpaka tumefika hapa. Mimi naamini kuna wengine washaondoka na nusu kipondo sasa hivi.
Niwaambie wananchi wenzangu wa Fundo, sio kama tumeanza na nyinyi wana Fundo. Hili zoezi la uchimbaji na ulazaji wa mabomba imekuwa tunakwenda naye siku hadi siku kama mwenyewe alivyojipangia. Kwa kweli niwaambie wananchi wenzangu, inapotokezea hii basi tujitokeze kwa wingi kuunga mkono juhudi za Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tunaona kwamba tuna changamoto kubwa ya maji, lakini mheshimiwa, niwaambie ama niwape ushauri wananchi wenzangu kwamba tuendelee kuitunza hii miundombinu, ikiwa ni ya maji, ikiwa ni ya umeme, tujitahidini kwa sababu sie ndio wenyewe. Ikitokezea mtu kalima huku na kukata bomba, kwa kweli atatupa athari kubwa sana na ataturejesha nyuma kimaendeleo.
Pemba tuna kilomita 133.512 za bomba. Kwa wilaya ya Wete pekee tuna kilomita 32, lakini kwa hapa Fundo tuna kilomita 17 ambapo ni zaidi ya nusu ya mahitaji yote ya bomba kwa wilaya ya Wete. Kwa hivyo naomba hii fursa tusiibeze, tuichukue, tuipokee kwa mikono miwili na tuungane mkono katika kuhakikisha kwamba lengo tulilolikusudia linakamilika.
Jina langu naitwa Aisha Bakar Juma, mkazi wa kijiji cha Fundo Ndooni. Changamoto zetu sisi babangu za maji zinazotusakili ni tabu sana, tena ni shida zinazotupata kwa sababu maji katika kijiji chetu sisi hatupati, mifereji imekauka, na hiyo siku atakaotoka hapa twende watu watoke mabaoni kwenda Kimeleani, na kwa ule muda kutafuta kijio unaukosa, ndio katafute maji. Babangu sasa kwa kweli maji ni mtihani sana, tena ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru viongozi na tutakuwa na furaha na faraja kwa sababu ya kupata maji, itakuwa kwetu sisi ni faraja kubwa sana. Na tunashukuru leo kumuona kiongozi Salama kuja hapa kwa kutusaidia kuchimba mitaro na kupata maji. Na tuwaambie wenzetu walioko mitaani bado majumbani waliobakia, ili tushirikiane vile vile kwa sababu ya kupata maji. Maji kwetu sisi ni mtihani. Nywele zinanyonyoka vichwani. Ramadhani hii inaokuja tukijaliwa, mtu baada ya kutafuta futari aenda katafute maji. Kwa kweli sisi ni mtihani mkubwa sana kwa maji.
Kwa jina naitwa Suleiman Omar Amur, naishi katika kisiwa cha Fundo na nimezaliwa katika kisiwa hichi cha Fundo. Na mradi huu tumeupokea kwa furaha sana kwa sababu tuna ziki kubwa ya maji katika kisiwa chetu cha Fundo pamoja na Uvinje. Kwa hivyo leo tumejisikia faraja na tupo hapa tumejumuika na jamii ili kuchimba misingi hii. Tunampongeza Mheshimiwa Rais. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake, kwa sababu kuingia madarakani haraka katuona kutokana na hii hali tulionayo hapa kisiwa cha Fundo. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais.